Kweli mamangu, mtoto ni baraka na mtoto kutoka kwa Mungu. Yaani Mungu mwenyewe akipanga mtapata mtoto. Mimi napenda sana ujukuu, lakini hayo ni mambo ya Mungu. Eh? Mungu ndo maana ameumba miti hapa. Kuna miti ya matunda, mingine yale matunda mengine yanaliwa, mengine hayaliwi. Kuna miti mingine inazaa matunda, mingine haizai. Eh? Kuna mipapai hapa unaita mipapai dume, mingine inazaa, hiyo hakuna kabisa, hamna hata tunda moja. Ina maana hiyo yote mipango ya Mungu. Kwa hiyo wewe kisa cha kukuita mgumba anakosea, tena anakosea sana, iwe ndio simango yake. Lakini mwanangu, ninachokwambia haya mambo ni siri. Ndoa bwana, ndoa ina chembe ndogo tu ya raha, lakini yote matatizo. Lakini watu wanavumilia tu, ni kuvumiliana tu ndani ya ndoa. Siri za ndani usizitoe nje. Kama hivyo anavyojikojolea wewe jifanye tu hivyo hivyo, lakini ukisema leo umeniambia mimi mama yako, kesho utakuja kumwambia mtu mwingine, siri zinatawanyika, aibu inaenea kijijini hapa. Kwa hiyo ninachokuomba mwanangu, mimi nimekusikia na nimekuelewa, nitamuita huyo Kitoi nimwambie, nitamsema kweli. Kwanza aachane na haya mambo, mtoto atakuja baadaye, lakini haya mambo anayoyafanya sijaridhika nayo kwa kweli. Umesikia mwanangu? Mimi nitamuita.
Ah, mama, mimi ngoja niwahi. Nachoomba tu muite uongee naye kama hivyo nilivyokuambia.
Yaani mimi niwe tu mkweli, wakati mwingine huwa wewe unakasirika kasirika, inaniumiza roho, kwa sababu kitu ambacho umekubali kukifanya kwa ridhaa yako mwenyewe bila kulazimishwa ni kikubwa sana. Umekubali kunizalia mimi, hivi utampata mwanamke gani nje ya ndoa hujamuoa anakubali kwamba akuzalie mtoto? Hebu fikiria mwenyewe. Wakati wewe gubegube lile lipo ndani, yani lipo tu linakula huo sijui mwaka wangapi, anakula tu, anajaza choo, anajaza choo, anajaza choo, hana mtoto wala hata kijusi akipate, basi hata mimba ya kusingiziwa kwamba ikatoka labda ilianguka baadaye, hana. Ila wewe umenithamini.
Hapo hapo ndo ninachokupendea, maana ni wanaume kibao nimewakatalia kuwazalia.
Wewe kwa uzuri huu lazima kuna watu umewakataa. Ndio maana mimi unachoniambia chochote, ukikasirika kidogo unachanganyikiwa kabisa, akili yangu inakuwa haiko vizuri.
Yaani maana ule mwanamke wako yuko pale nyumbani amejazana tu.
Anavoniuzi sasa. Kuna wakati nikimwangalia asubuhi nikiamka, natamani kama nimpe mbao kwenye mdomo wake, mbao yani atoke midamu yani.
Alafu kingine kabla sijasahau,
Niambie.
hivi unajua hii mimba inakuwa, nikishajifungua sasa itakuwaje?
Yaani mtego wangu ni mmoja tu, kwamba umejifungua salama usalimini, tutafanya ndoa, na baada ya hiyo ndoa siku mbili baadaye talaka imemhusu yule Bikilembwe.
Kwa hiyo nikishajifungua tu ndoa,
Ndoa na Bikilembwe anakwenda kwao. Sasa mimi nakata mzoga
yaani ndio maana nakupenda sana mume wangu. Yaani natamani siku tuishi, yaani tuishi wote, sio hii yaani mara unatoroka mara kuingia sijui kwa kujificha ficha. Yaani hichi kitu mimi nachukia sana, maana kuna muda nakosa hata amani,
Sawa. Najua, na sasa hivi ndio muda ambao unatakiwa niwe na wewe karibu muda wote, isiwe ile kijuujuu, yani nakuwa sio.
maana naenda kukupatia furaha ya maisha.
Ukizaliwa lazima na wewe uzae.
Na mtoto nitakaye mzaa ni wewe mtupu.
Hello.
Basi.
Jamani. Katoto katakuwa kaswiti. Akiwa mtoto wa kike nitampa jina la mama yangu, lakini pia nitahakikisha anapata mahari kubwa wakati wa kuolewa kwake.
Ukifurahi sana nitajizaa.
We. Sitaki we.
Ndo uninunulie madera kama watu wa mjini.
Sawa. Hilo halina shida.
Ni usiku sasa na bado mume wangu hajarudi. E Mungu, naomba unirudishie mume wangu akiwa salama, awe anatenda zuri au baya, nirudishie salama mume wangu, na kuomba babangu. Mama! Mama!
Haya mwanangu, hiyo mama hii asubuhi vipi tena ya ukali eh? Kwema kweli huko?
Mama, mi nimechoka. Mi nimechoka kabisa. Yaani matendo anaonifanyia mwanao sasa hivi mi nimechoka mama.
Mwanangu, kwanza tusalimiane. Hivi hizo ndo salamu kweli eh? Hebu fuatisha mila zetu basi.
Samehe tu, shikamoo.
Marahaba, ujambo? Haya, endelea.
Mama, mi nimechoka. Mume wangu sasa hivi amebadilika kwa kiasi kikubwa mno. Inafikia hatua sasa hivi ni mimi na mangumi, mangumi na mimi. Kila ninachokiongea kwake hakimfai. Kila siku anarudi yuko mbwi, anarudi saa 7, saa 8 za usiku. Jana ndo hajarudi kabisa. Nimekaa macho mpaka saa 7 mimi mume wangu hajarudi.
Sasa wewe unafikiria atakuwa wapi?
Sasa mimi nitajuaje mama? Ndio maana nilikuwa nahangaika, nimekuja huku kumwangalia nako hayupo. Ninavyoita hivi najua anatoka, kumbe naye hata hamna mtu.
Hapa hajafika. Ila ninachokuomba mwanangu, wewe kamtafute mume wako huyo katika vijiwe vile vyote ambavyo wewe unavifahamu, nenda. Mimi kuna shughuli moja kidogo namalizia huko nyuma. Nikishamaliza tu na mimi nitajiunga.
Ila mama, ujue tu mwana anachonifanyia sicho. Amebadilika sana, mimi nimeshachoka. Hivi mtu mzima ni wa kumtafuta kama mtoto mdogo jamani.
Sasa mimi nifanyeje mwanangu? Ndio ishakuwa hivyo tena. Makubwa. Mtu atafutwa kama kuku. Ha? Ah.
Oh.
Uko bize mwenyewe.
Unajua naoshosha viglasi vyangu hivi, biashara zetu hizi. Karibu ndugu wangu.
Asante azi.
Safi tu sijui.
Za hapa.
Hapa salama tu. Mnaambia.
Nalo sasa. Ila nazunguka mtaa mzima. Namtafuta mume wangu. Jana hajarudi nyumbani. Nikasema hatua ya mwisho sasa nije kwako. Vipi jana hujamuona leo asubuhi?
Mume wako jana hapa alikuja. Lakini hizo taarifa za kutokurudi nyumbani, ila kuna ubuyu shoga yangu.
Ubuyu? Haya ubuyu gani tena?
Hebu kaa kwanza pale nikachukue kistuli nije kusimulia.
Haya ndugu yangu. Hebu niambie ubuyu gani? Maana naona unanichanganya. Mimi mwenzako tangia asubuhi naamka na heka heka, hata vyombo sijaosha. Namtafuta mume wangu. Leo tena masuala ya ubuyu tena wapi na wapi? Haya niambie ubuyu gani?
Yaani sileta nianzie wapi? Yaani mume wako kakuvua nguo, unajua upo uchi.
Kivipi?
Huyo mumeo kaja hapa jana. Kuja hapa maneno aliyosema nakunea huruma. Mshoga yangu, si utaikapi uso wako? Shoga yangu wewe una kizazi.
Kila mtu anajua.
Lakini kutokuwa na kizazi, hiyo ni mipango ya Mungu. Hayaingiliani wala hayahusiani na masuala ya mume wangu na mimi. Mimi na mume wangu tunapendana. Wewe msinizungushe. Niambie tu huo ubuyu ambao uko nao wewe ni ubuyu gani? Unipe nafasi nikamtafute mume wangu, muda unaenda shoga.
Isitoshe kashapata mwanamke.
Mwanamke? Yaani lazima nishangae. Kwa mume wangu mimi kuwa na mwanamke hapa kijijini sio kweli. Hata kama jana hajarudi lakini hapana. Wala hapo hujanishawishi Asha, hujanishawishi. Mume wangu mimi awe na mwanamke hapa kijijini. Hivi kwa mtazamo wako wewe kuna mwanamke gani mzuri hapa kijijini wa kumvutia mume wangu mimi?
Hey.
Hilo hapana.
Nisikize shoga yangu. Huyo mwanamke yani ni mgeni katika kijiji hiki, umeelewa? Na ni mzuri kakupita hata wewe.
Nini?
Na isitoshe mume wako huyo mwanamke kampa mimba.
Kampa mimba?
Eh. Jamani wanaume wa sasa hivi yani hawana hata maana. Sasa dada yetu kakosa nini?
Nenda kaulize wazazi wakwe. Hey, nimempenda msichana angekubali tufunge ndoa. Nimempenda msichana angekubali tufunge ndoa. Ah, naam. Nimekumbuka kidogo nyimbo za zamani. Anasema sherehe kubwa sana taifanya siku hiyo, majibu mazuri nikikipata. Hey mama. Vipi? Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Ndio bwana.
Baba huyo.
Naam. Kasema nipite nikusalimie, tujaonana siku mbili tatu.
Ni kweli. Sasa mkeo alikuja hapa nyumbani. Hajatoka, yani muda sio mrefu kaja hapa kukuulizia, mwanangu Kitoi, ulilala wapi?
Amekuja kunishtakia?
Kaja kukuulizia, haja kushtaki. Ulilala wapi?
Mama, ujue ilikuwaje? Mimi nimetoka asubuhi nikaenda kwenye shughuli zangu za mkaa kule porini, tukaona kuwa jua limekuchwa sana, ishakuwa usiku na tuko zaidi ya mtu mmoja, sikuwa peke yangu. Tukubaliana tulaleni kwa sababu kutakuwa na usalama, huyu anamlinda huyu, huyu anamlinda huyu, tuko watu sita. Nikalala kule kule porini, ndio maana sijarudi. Hivi saa hizi ndo nataka nirudi nyumbani, nikasema nikupitie hii kwanza, wewe nikusalimie, alafu ndo nirudi nyumbani. Sio mpaka nina hii ya shuka ya kujifunika hii mama, hivi hivi. Natembeaje mtu na shuka kama hivi?
Kitoi, sasa hivi wewe umeshageuka jogoo. Ukiona tembe tu unalala huko huko. Eh? Na unasahau kabisa lile zizi ulilotoka. Kitoi, tabia yako sio mzuri. Eh? Kwa nini lakini wewe kulala nje ukamwacha mtoto wa watu kule nyumbani kwake?
Lakini naye amekosea. Kwa nini jambo la kama hivi la kawaida mtu masaa machache sijalala tu nyumbani aje akushtakie wewe?
Kuwa we kuweza, eh? We ukalale huko au yeye akalale huko siku mbili. Kuweza mwanangu, kuweza.
Yeye mwanamke maharusiwi kulala nje ya nyumbani kwake.
Unaleta mifumo dume. Mifumo dume hiyo mwanangu. Yaani wewe ukalale nje, yeye ndo alale ndani. Yeye utumbo. Badilika mwanangu.
Mama, haya basi.
Badilika.
Nimekusikia. Wewe mwenyewe mambo yako, afya yako.
Mimi afya yangu si jambo.
Haya, mimi kubwa nilikuwa nataka kujua tu kuhusu afya yako mama, basi uko salama. Haya, lakini imenikera kidogo, imenisumbua kidogo, inanitia nyongo kwamba kaja kushitaki.
Mimi nimeshakwambia alikuja kukutafuta. Afu Kitoi, usinifanye sijui nilikunywa mti gani nilichanganya mpaka wewe ukazaliwa. Yaani kuna mti hapa unaelekea ulikuwa mchungu. Maana uelewi wewe. Eh? Wewe kufanya hivyo unanitia aibu mimi kitaani pote hapa. Hiki kijiji chote kinaniona mimi nimezaa mtoto yani wa ovyo.
Basi sawa bwana, tusifike huko. Basi haya, ubaki salama, nimekupata habari zako.
Na sio uende huko ndo ukampige eti sababu alikuja kukutafuta.